Utaniongeza dakika 2 tafadhali, nipige story ya Kisii. Mr. Speaker. Mr. Speaker, member mwenye ametoka mbele yangu Mr. Speaker, huwa anatumwa na akili ya Deno na akili ya Natembeya ni moja, wanafikiria kitu moja Mr. Speaker. Oh, kwa nini nasema hivi Mr. Speaker? Ukisikia venye Natembeya anaongea na vitu Deno anaongea ni kama anatumwa. Enda Jacaranda uongee. So Deno nakwambia si ati na si kwa ubaya. Tafadhali control mdomo yako. Control mdomo yako. Deno, wewe ni senior member ya Jacaranda. Control mdomo yako. Mr. Speaker, mwenye na support Rigathi Gachagua inafaa pelekwe Mathare. Akili yake ipimwe. Mr. Speaker, hapa Kenya hakuna mtu dangerous kama huyo jamaa. Mpaka sura yake yote. Yani mpaka kuvaa kwake. Ati mtu bwana anatuambia hapa ati ameweka logo. Ati sikiza ground. Nilimwambia hiyo sikio itakatwa. Hiyo sikio yenyu hiyo. Kama naona ati mtu naona ati mtu anaweka hivi ati sikiza ground. Kama hukusikia mwalimu ground utasikia. Au kusikia mwalimu ground utasikia. Bado umeweka mkono. Hiyo ni yenye mlima. Na mimi najua Zoea William Samoei Ruto hadi 2032. Zoea yeye. Anafanya afanyi. Lazima atarudia. Na 2027 venye member amesema hapa itakuwa Rigathi Gachagua na Raila Amolo Odinga. Ruto ataongea. Sasa tutamuongelelea. Sasa Ruto haongei. Hakuna wakili wengi. 2027 mimi najua. Oh, Rigathi Gachagua naye kwanza atawekwa ndani hapa mbele.
Bete batho moshi
Atasikwa, awekwe ndani. Ndio hakuna demo kidogo.
Wuoyo be tek ne.
Wakaenda wakadanganya wa Kisii. Ati Matiang'i for president. The one month. Matiang'i mwenyewe alishinda baka kulipa, yani alishinda kulipa ushuru ya Kenya akahama. Bora tuambie hapa ati Matiang'i for president. Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya ni watu wa kupiga mahesabu zao. Blanda moja yenye walifanya ni walisupport William Samoei akaingia. Wakafanya blanda wakatoka. Na Babu Raila Amolo Odinga akaingia. Na sasa tuko kwa nyumba na tumepiga nyumba kifuli. Na tuko ndani. Na hiyo kifuli tumetupa binguni. Tumetupa binguni. Raila Amolo Odinga baba. Baba, ukikosana William Samoei Ruto tutateseka miaka 1000. Ukweli. Ati sahi tena watu wa Mount Kenya wakuwa president ya hii Kenya, wallahi billahi, sisi wote Mungu aweke roho yetu mahali pazuri peponi. Mr. Speaker, ajamani dangerous. Ndio wameja Mr. Speaker, watajaribu juu chini. Na sisi pia naonia tulali. Wajaluo. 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 Jaluo mora mora. Mawinja. Nime withdraw. Mr. Speaker, Jaluo yoyote mwenye kuopa, mwenye ananisikia kwa mara ya kwanza 2027 tutapiga kura na tucheke. Na kama unapiga na Raila Amolo Odinga, hama Indu Nyanza. Tafuta mahali uende.
Sisi tuko William Samoei Ruto. Walitoka, kitu ilifanyika Mr. Speaker, sisi pia hatukujua tutaingia. Ati sasa tena ati tutoke tena. Ati tutoke tu waone tu. Ati sasa hii mgogo Raila anatoka kwa Ruto atapigwa risasi 200. Hatutoki. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker, wacha niingie Kisii, safari ya Kisii. Mr. Speaker, hata kama itakuwa kwa mada, and wacha tu niongee Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi niko moja kama 1 hour. Oh, nilisalimia deputy president. Mimi Moswana anatoka Siaya. Na siasa hall wenye amesalimia deputy president, ukiongeza na mimi tuko watu 8. Siasa hall almost 1 hour, mtoto ya nobody akasalimia deputy president, na bado unaniambia ati nitoke kwa serikali. Kumbavu wewe, hatutoki hapo. Saa hii tuko kwa UDA, ODM zote tumechanganya.
Sawa sawa sawa.
Mr. Speaker, seconds 32. Seconds 32, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wa Kenya mwenye macho ambiwi tazama. William Samoei ajali. Hata William Samoei kuja Jacaranda. William Samoei kuja Jacaranda. Kama mimi Moswana nilisalimia deputy. Familia yangu hakuna mwenye hajasalimia deputy. Na soon nitasalimia Ruto. Soon hapa tu. Wallahi billahi nisalimia Ruto. Na bado niambie ati nitoke. Ya mwisho seconds 2. Tarehe 2 next month tuko na derby ya AFC Leopards versus Gor Mahia. Imepelekwa nyumbani Homa Bay. Tuko home. Na ile ni masemeji. Na venye tulikuja kwa yenyu tena nyinyi pia mkuje wenu tupate pesa. Lakini nyinyi Waluhya mnasema Raila alilaniwa. Hata nyinyi hamtaungana na walani.
Wewe pumbavu.
Asante sana Mr. Speaker na wanabunge wenzangu. Kwa majina naitwa Richard Wafula na mimi ni Mkenya halisi ambaye huwa natetea sauti ya Wakenya. Mr. Speaker, kuanzia Rais Mzee Jomo Kenyatta kukuja kwa Moi, kuja kwa Kibaki, kwa Uhuru, kufikia Ruto, hakuna mtu ambaye amepigiwa kura kutoka kwa jamii yake peke yake.
Jacket. Jacket.
Kwa hivyo kila rais ambaye anataka kuongoza hii nchi lazima apigiwe kura na kila kabila ndiye akuwe represent anyone around him. Mr. Speaker, tunataka kukataa hii maneno ya ukabila. Mtu yeyote ambaye anaenda kutaja hapa kabila, watu msimpigie kura tafadhali.
Sio hata Hata huyu jamaa ako na hii shida. Ya? Hii ya mshipa hapa.
Wachana na hiyo siasa ya kutubadilisha sisi tukaweze kukuwa divided.
Hata kivuruma hapa.
Mr. Speaker, tukikuja katika katiba yetu ya Kenya, kipengee cha kwanza cha Constitution says that the sovereign power belongs to the Kenyan citizen.
Mvua inanyesha. Mvua inanyesha mshipa hii kenye inafanya hata wewe unarudi. Huyu hana mvua. Hata ako na mvua.
Sa leo hii mwanasiasa, sauti ya mwenye nchi ni sauti ya Mungu, sauti ya yule mgonjwa, sauti ya yule msafiri ambaye hana viatu kwa barabarani, sauti ya yule mtoto ambaye hana karo ya shule, sauti ya yule baba mwenye anaendesha bodaboda, mwenye anauza mboga.
Ongea hiyo tungekuwa tunaangalia kama unafunika mvua. Kwanza mimi
Ile ni sauti ya Mungu ambaye naambia William Ruto ya kwamba wananchi wanataka hii na hii. Tafadhali Mr. Speaker, nataka kuambia serikali ya kwamba mtu yeyote ambaye anapiga serikali sio eti anaunga opposition, sio eti ukipiga Ruto vita Unamsapoti Rigathi Gachagua. Hapana, tuko hapa kwa sababu ya mwananchi, na yeyote ambaye anaenda kukosea mwananchi,